Global TV, kimbilio la wasio na sauti. Tupigie sasa.
Mtazamaji wa Global TV, leo kupitia kipindi cha Mapito, nimewaletea mama yetu, dada yetu Bisada hapa, ambaye yeye ana changamoto ya sukari ambayo imempelekea mpaka kukatwa mguu na sasa hivi anatumia magongo kuweza kutembea. Mama huyu anaenda kutusimulia chanzo cha ugonjwa wake mpaka kupelekea kukatwa mguu na nini hasa anahitaji kwa jamii mpaka kufika Global TV. Mimi naitwa Zariam Adam Tabwenja, napatikana katika kipindi cha Mapito Global TV. Nyuma ya kamera ninaye Revocatus pamoja na Salim.
Naitwa Sada Nasoro Mbonde, ni mkazi wa Dar es Salaam, Msongola, wilaya ya Ilala. Nina changamoto, nina tatizo kwanza la sukari ambalo lilipelekea changamoto mpaka nimekatwa mguu. Na kabla ya yote mume wangu anaumwa na miaka 4. Na katika miaka 4 yote mimi ndo nilikuwa naendesha maisha katika familia. Lakini kwa uwezo wa Mungu nikapata mtihani kupita yeye. Kwa hiyo mpaka sasa hivi tumekaa tunaangaliana tu ndani, mimi na yeye. Hamna anayeweza kutafuta, na tuna mtoto anayesoma anatutegemea sisi, na mimi ndo nilikuwa msomeshaji. Lakini mpaka sasa hivi huyo mtoto anasoma kwa shida, kwa kusaidiwa na watu. Ibidi atake kuacha shule kwa changamoto za kukosekana huduma ikiwemo nauli, kwa sababu anaposoma na tunapoishi tofauti. Lakini akatokea msamaria mwema akasema mimi nitakaa naye huyu mtoto mpaka amalize, kwa sababu yuko form 4. Lakini pia vile vile changamoto hiyo ya sukari, mimi nahudhuria kliniki kila mwezi ambayo inahitajika pesa. Na mwanzo nilikuwa natoa mwenyewe, lakini sasa hivi nipo nyumbani, siwezi kutafuta hela, na pia hata ninapoenda kliniki natumia nauli nyingi kutokana na changamoto niliyokuwa nayo, ina maana ni kodi bajaji. Kwanza nilivyoanza sukari yenyewe tu ilinishtua, kwa sababu nilikuwa na hali ya mkojo, mimi nilikuwa sijui mkojo kila wakati. Baada ya kwenda hospitali siku ya kwanza daktari ananiambia una sukari, ambapo mimi mwenyewe sijui kama ni sukari. Nilishtuka kwa kweli. Kwa kipindi hicho hali ikaanza kubadilika kwangu mimi. Nikaanza kufanyaje, kuporomoka kiafya. Basi ikaenda ile hali nikawa nimeizoea. Lakini imeenda nikapata changamoto nyingine ambayo ilisababisha ugonjwa ufanyaje uzidi tena. Nilipotelewa na mzazi wangu. Mamangu mzazi alipotea. Kwa kipindi hicho alichopotea mama, mimi sukari, pressure ilikuwa inapanda sana. Kama miezi 9 akaja akaonekana, lakini tayari mimi tatizo likawa lishakuwa kubwa. Mwaka huu mwezi wa kwanza ndo nikaumia tena mguu ambao ulipelekea mguu nimeumia tarehe 21 mwezi wa kwanza mpaka tarehe 22 mwezi wa pili mimi ilibidi nikatoe mguu. Na kipindi nipo hospitali nilishalazwa hospitali 3, nililazwa Kivule, Amana ndogo, Amana kubwa, mwisho Temeke ndo nikaenda kukatwa. Walivyoniambia mguu unatakiwa ukatwe, kweli nilishtuka. Hata alikuja daktari mmoja mshauri akawa anakuja kunibembeleza ukatwe mguu. Mimi nikawa kwa kipindi kile nikawa sijapata jibu. Nikawa na mawazo, hivi utavokatwa mguu mimi nitakuwa na mazingira gani? Kweli alikuja mara kwanza, ya pili, mimi nikawa bado sijafanyaje, sijaafiki. Mwisho pale si ile hospitali mimi nikahamishwa, nikapelekwa Temeke. Ile mshauri akaja akanikuta tena Temeke, akaniambia nimekukuta tena na huku. Kubali tu, nikamwambia nimekubali kwa sababu hapo tayari mguu ulikuwa unatoa funza. Basi ndo nikakatwa.
Uliumia kwenye mguu?
Nyayoni.
Ulidondoka ulite?
Choma kidogo sana, nilijichoma. Lakini nilijichoma asubuhi mpaka kufika jioni nikawa tena mimi kutoka ndani siwezi, hali ilikuwa sio mzuri. Mpaka baada ya kufika wiki mimi ikabidi nilazwe. Ndio ilivyokuwa. Kwa hiyo nimekuja hapa kuja kuomba nipate msaada.
Na umesema una mwanafunzi, ni binti au mwanaume?
Binti.
Anasoma kidato gani?
Form 4 sasa hivi.
Na mnaishi wapi?
Sasa tunaishi Msongola. Huyo binti anakaa ipo Buza. Na sisi tulikuwa tunaishi Buza. Tulihama Buza kwa changamoto za huyo baba yake, yani baada ya kuumwa, sababu alishalazwa mara 4. Kapelesheniwa ya kwanza, ya pili, kafika hatua ibidi tuuze nyumba kwa ajili ya matibabu ya huo mguu. Lakini ile hali ikawa bado. Na hata hii matibabu aliyotibiwa ya mwisho Muhimbili tulienda kuomba vile vile ndo akatibiwa.
Kwa hiyo hata alivyotibiwa ikawa hata ile hali ya kurudi tena kuangalia maendeleo imeshindikana kwa sababu ya nini? Ya changamoto ya hela. Kwa hiyo mpaka sasa hivi anaumwa, ule mguu wa kwanza alioperesheniwa umeingia na wa pili pia anaumwa tena. Kama mguu alionekana mfupa umekaufa.
Anaumwa nini?
Kwa hiyo akaperesheniwa mara ya kwanza Ndanda, ya pili Ndanda, ya tatu Temeke, ya nne Muhimbili. Ndio mtihani tuliokuwa nayo.
Baba anaumwa, mama anaumwa.
Ehe. Na mimi ndo nilikuwa naendesha maisha. Kwa hiyo sasa imefika hatua mimi nimeshindwa ile hali kuivumilia. Kwa kifupi usiku silali. Yaani mimi mchana ndo nasinzia. Yaani usiku kucha nikiingia kitandani mimi sipati usingizi. Yaani nawaza usiku kucha kwamba maisha haya yatakuwaje. Akija yule mwanafunzi naye anakuja ananiambia, mama, mimi naishi mazingira magumu sana, kwa sababu anaishi kwa watu tu. La kumjibu sina. Nabaki tu naingia ndani nalia, namwambia vumilia tu mwanangu, fanyeje? Umalize. Kwa hiyo sasa nikaona sasa hii hali ya kukaa ndani tu kila siku nalia tu, siwezi kupata majibu. Bora nitoke kwa wenzangu niombe wanisaidie ili nipate mguu, nipate na mtaji, ili hata nikiweka kigenge nyumbani huku na jikokota nafanyaje maisha yaendelee, kulikoni kwenda kukaa barabarani na kibakuli kuomba, siwezi.
Toka mpata changamoto ya mguu ni muda gani mpaka sasa hivi?
Nimepata changamoto mpaka sasa hivi ni miezi 6 7. Nimepata changamoto mwezi wa kwanza, huu mwezi wa 7 sasa.
Na nani mguu ulikatwa mwaka huu mwezi wa ngapi?
Mwezi wa pili. Mguu ulikatwa mwezi wa pili tarehe 22.
Uligundulika una sukari mwezi wa ngapi? Huu mwezi wa kwanza au?
Sukari ninayo kama miaka 6 hivi. Sukari ni ya muda. Ila ili tatizo ndo limekuja sasa hivi la kukatwa mguu. Kwa hiyo tupo tu nyumbani, hatuna maisha yoyote yani. Tumekuwa omba omba tu. Kwa majirani wakitusaidia, huyu akatupa 1000, huyu hivi, lakini haikizi kwa changamoto zetu.
Na huko nani Msongola mnapoishi kwa nani?
Yaani Msongola baada ya kuhama Buza, kuuza ile nyumba, tukaenda kutafuta banda ambayo tujisogeze ile change, ndio ikawa tunaendelea nini na matibabu ya yule bwana. Mpaka ile hela imeishia na ugonjwa bado vile vile.
Nyumba yenu ilikuwa Buza. Na baba alikuwa anafanya kazi gani?
Alikuwa mfanya biashara. Alikuwa mfanya biashara tu ndogo ndogo hizi.
Sawa. Ehe, umesema shida yako kubwa ni kupata mguu wa bandia.
Shida yangu kubwa nipate mguu wa bandia, kama itawezekana nikipata na mtaji kidogo ili niwe rahisi kujikwamua.
Na umefuatilia mguu wa bandia ni kiasi gani?
Mguu wa bandia nimefuatilia kwa sababu mguu wangu umekatwa juu na sukari unakuwa tofauti na walopata ajali wa chini. Mguu wangu nimeulizia nikaambiwa 2,800,000. Kwa ndio nipate mguu ambao kwa sababu nimekatwa goti lote limekatwa. Hili nipate na kukunja yani. Kwa hiyo ndio ni gharama nilizoambiwa hizo.
2,800,000 mguu. Ambapo ndo inatakiwa ili uweze kupata mguu wa bandia uweze kufanya shughuli zako.
Nipate mguu wa bandia ili nifanye shughuli zangu mwenyewe.
Na labda ni hospitali gani ambapo umeenda kupima mguu ukaambiwa ni gharama hiyo?
Huu mguu hospitali inayotumia kliniki Gongo la Mboto Kitonka. Ndo niliongea na daktari baada ya kwenye mazoezi. Akanambia huu mguu gharama yake unatakiwa 2,800,000 kwa sababu mguu wako umekatwa juu. Na ni mguu kwa vile una sukari inakuwa tofauti na watu yani waliopata ajali ya kawaida. Kwa sababu unakuwa na masharti ili unakuwa na vigezo vyake ili nini usikuchune ukazalisha shida nyingine.
Sawa, na mtaji ni kiasi gani?
Kwa mtaji kwa kweli mimi nitachojaliwa kupata ndio hiko hiko, maana nikisema nitaje kima nacho itakuwa mtihani.
Namba za simu?
0695 00 77 10.
Rudia tena.
0695 00 77 10. Jina Hadija Isa.
Ni mtandao gani huo?
Airtel.
Kuna sauti nyingi, lakini si zote zinasikika. Lakini kuna sehemu moja ambapo kila sauti ina thamani.
Hapo ndipo ilipo Global TV, sauti ya wanyonge, mtetezi wa wasio na pa kusemea. Global TV ni YouTube channel inayopendwa na watu wengi. Una biashara? Chagua platform yenye watu halisi.
Tangaza kupitia Global TV. Next level.
Chukua hatua sasa.